Ya kwetu tunayo. Kwa hiyo vingi ambavyo vinapatikana hapa kwa Mr. Alpha, makompyuta, wale wanangu wa PS ziko hapa, lakini naona pale kuna mouse, vitu kadha wa kadha. Akishafika hapa atatuelezeshea kwa uchache na vile ambavyo siwezi kuvitaja kwa majina, atakuja kutuambia, sawa? Mpaka protector Alpha ase, sawa. Mr. Alpha, njoo tuzungumze hapa ndani ya Mjue Zaidi, na leo tunamjua Mr. Alpha, wapi alianzia, namna gani ambavyo idea aliipata. Biashara ziko nyingi, kwa nini aliamua kuanzisha biashara ya kompyuta ama biashara ya electronic? Lakini amebezi sana kwenye masuala ya kompyuta, masuala ya vifaa ambavyo vinatumia umeme, vyote unavipata hapa. Sio kompyuta tu, mpaka simu anatengeneza. Kwa hiyo wewe tu na kile ambacho unaweza ukakihitaji kwa wakati huo, unaweza ukafika hapa. Yuko Masika, kama lodi ambayo inaelekea Fire, ukikona tu kama unaelekea Fire, mkono wa kushoto hapa, fremu ya kwanza, fremu ya pili, unampata Alpha Matelefoni tena Alpha Makompyuta. Lakini ametazamana na gorofa kubwa ambalo liko hapa Masika, kwa hiyo sio sehemu ya kupotea kwa Alpha Makompyuta. Mr. Alpha, njoo tuzungumze hapa, tukujue zaidi kama ambavyo kipindi kinasema.
Naam.
Sawa bwana, mambo vipi?
Sasa safi, habari?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Mbona umepoa?
Niko safi. Niko safi kabisa bro.
Tuko live.
Ndio.
Tuko live na tumekuja hapa. Mimi ni mteja wako, mara zote nafika hapa, lakini nimevutiwa kwa namna moja ama nyingine kuja kukujua zaidi, kwa sababu unanitengenezeaga PC yangu ama kile ambacho kimeniharibikia kwa mara kadhaa, window napiga hapa, lakini nikatamani kwa sababu naona watu wengi, rafiki zangu na watu wengine wanalalamika, nimempelekea fundi huyu ameharibu hivi, tukatamani kuja hapa tuanzie tukujue zaidi.
Ndio.
Alpha ni nani?
Alpha, kwa jina naitwa Alpha Jonas, mimi ni IT technician. Nikapatikana Masika Morogoro kwenye kona ya Fire. Ukiwa unaenda Msamvu na mjini kwenye kona ya Fire, hapa ndo napopatikana ofisi yangu. Kwa ujumla nadili na mambo yanayojihusisha na kompyuta kwa maana ya uuzaji na utengenezaji, vyote kwa pamoja. Ndio.
Pengine sawa, umetuambia hapo, tunataka tufahamu sasa kwa namna ambavyo hii idea ya kutengeneza kompyuta ama haya masuala ya kuuza kompyuta, kutengeneza, umeshasema hapo IT technician, manake ni mwanataaluma wa hii kazi.
Ndio. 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 Idea ya kufanya hichi ninachokifanya katika kujitafuta na maisha na pia kitu ambacho unakipenda, kwa sababu hapo ndo ambapo unaweza ukapata fani yako ambayo una either maisha ya kufundishe fani au wewe ufanye ambacho unakipenda.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilifanya ninachokipenda ambayo ndio hii fani ya IT.
Wapi sasa tunatamani sasa tuanzie, kwa sababu hapa uko live PTV ambayo pengine watu wengi ambao wanatazama wanaweza wakawiwa kufanya kazi kama hizi.
Ndio.
Nini ambacho unawaambia sasa kwa kuanzia, wapi ulianzia na kubusi wale ambao wanakata tamaa ili kufika kama wewe, wapi ulianzia?
Mimi kiukweli nilijifunza mtaani. Elimu yangu nilijifunzia mtaani na kujifunza online zaidi. Yeah, sababu unasema elimu ya sasa hivi sio lazima ukae darasani. Na ukijifunza mtaani na ukijifunza mwenyewe zaidi ya mambo ya online na nini, unakuwa competent zaidi kuliko na ukikaa darasani. Unaweza ukakaa darasani miaka 3 lakini ukajifunza mtaani miezi 6 au mwaka mmoja na ukifanya practice mwenyewe ukawa mbobevu zaidi. Kwa mimi nilijifunza, naweza nikasema ni self made IT technician kwa lugha nyingine.
Sawa mtazamaji, tuko bado na Alpha Makompyuta. Unaweza ukasema bwana, inawezekana alikuwa na mtaji mkubwa sana. Anasema alianzia tu mtaani Na kile ambacho alikuwa nacho pengine tunasema vision ambayo alikuwa nayo ndio ambayo ilimsukuma na kukata tamaa, si ndio hivyo Alpha?
Yeah, ndio kweli.
Wapi sasa, yani tunatamani sasa, mtu mwingine anaweza akasema bwana Alpha alikuwa labda mtoto wa kishua, alianza na mtaji huu pengine nini, yani kwa namna ambavyo unaweza usituambie gharama gani ambayo ulianza nayo kwa kiasi hicho, lakini tuambie tu, tutengenezee tu mazingira ya kuona kama wapi ambako ulianzia. Je, kuna mtu ambaye alikushika mkono akiwa na fedha, ama wewe mwenyewe ulianza kujichanga changa kidogo kidogo mpaka ukafika hapa ambako ulipo? Kwa sababu unaweza kuwa na taaluma kitu kimoja, lakini kufanya sasa na kuwa na vitu kama hivi vitu vingine, kwa sababu inahitajika rasilimali fedha.
Kiukweli mtaji kama ambavyo wanasema kwenye kazi ambayo yoyote inahusisha fani.
Ndio.
Achana na kazi ambayo inahusisha uuzaji wa commodities au vifaa. Kwa kazi yote inahusisha fani, mara nyingi akili yako na mikono yako ndio unaiweka mara ya kwanza. Kwa hiyo kusema mtaji, tuseme tulianza kidogo, yani kidogo hivyo, na bado tuko kidogo japo, lakini tulianza hivyo hivyo kidogo. Kidogo chetu kikubwa cha barabu.
Kwa hiyo tulianza kidogo kidogo mpaka hapa ambako tumefika.
Yeah.
Je, tumefika hapa, tumetimiza ndoto ama bado tunatamani tufike hatua fulani?
Bado sana, bado. Yani
Wapi ambako tunatamani tufike?
tunatamani kufika mbali kwa maana ya kwamba kutanua ofisi, ofisi iwe kubwa, ofisi ijulikane zaidi, ijulikane mbali. Tofauti na hapa tunajulikana Morogoro, hatuja kutanuka sehemu yoyote. Kwa hiyo at least malengo makubwa ni kwamba at least siku moja unatambulika mbali, unafika mbali, unaweza kuwafikia watu wengi zaidi.
Sawa, pengine mpaka sasa kwenye hii ofisi yako uko peke yako ama kuna namna uko na mtu ambaye umemwajiri? Kwa sababu vijana tupo kwa ajili ya kubustiana, na pale ambako unapata unachangamkia fursa na kupata walau watu wengine kuwatengenezea fursa na wao kuonekana, kwa sababu vipaji ambavyo unavifanya wewe ama kile ambacho uko nacho wewe, wako ambao wanacho. Na pengine kama ofisi inakuwa, manake umesema haujafika kwenye hayo ambayo unayatarajia almost, yani unatamani alau uwe na watu ama utengeneze ajira kiasi gani ama kiwango gani? Na ukituanzia hapo ambako kwa sasa una vijana.
Kwa sasa hapana bado, na of course kusema unaajiri au kuwa na mtu manake itategemea na uhitaji wa ofisi na demand za wateja wako pia. Kwa sasa hivi kwa sababu ofisi bado ndo tunaanza, tunajipambanua, niko mwenyewe. Lakini kadri ambavyo malengo yangu yanaweza kawa yanaendelea kutimia, naweza nikaongeza watu, kwa sababu kuna muda utaona muda wako haukutoshi, inabidi wapatie na wengine watumie muda wako, utumie na muda wao pia, ili muweze kusongesha gurudumu. Ila kwa sasa hivi niko peke yangu.
Sawa. Sasa huu ni muda ambao Alpha wa kujimwambafai, wa kujinadi mbele ya kamera watu wakuone. Mimi nimepromote sana biashara yako of course, lakini wewe pia tunatamani tusikie maneno yako. Nini na nini ambacho unakiuza hapa, lakini nini ambacho unawaambia watu ambao wanakutazama kupitia PTV kuhusiana na hii biashara yako, na nini ambacho ni wito wako kwa jamii mzima?
Neno langu kubwa ni kusema nawakaribisha sana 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 sana. Wakifika Morogoro kwa mahitaji ya laptops kama hizi nini, yeah.
Yeah, nimeiona hiyo imesimama.
Wakifika hapa wasisite kutufikia kwetu, watapata kompyuta nzuri kwa bei ambayo ni affordable.
Ndio.
Na kitu kikubwa ambacho wanaweza wakakikosa sehemu nyingine nyingi zaidi ni kwamba hapa ukiuziwa kompyuta, si ndio?
Yeah.
Ukiwa uko under warranty, manake kompyuta yako itakuja utatengenezewa bure ukiwa uko under warranty. Na ukiwa uko umeshatoka kwenye warranty, muda umesha expire wa warranty, unaweza bado pia ukaja, kwa sababu manake umeshakuwa mwanafamilia, unatengenezewa kwa bei ambayo pengine popote huwezi kutengenezewa.
Ndio. Ndio. Bei karibu na bure.
Yeah. Kwa hiyo maana yake ni advantage kubwa ambayo unaipata ukija ofisini kwetu.
Sawa.
Na kwenye vitu ambavyo unauza kompyuta tu ama kuna vitu vingine, simu labda,
Tunauza accessories zote, tunauza accessories zote, tunauza accessories za kompyuta na vyote vina warranty.
na vyote vina warranty. Ase.
Ukitaka charger, ukitaka vioo vya kompyuta, ukitaka keyboard, ukitaka betri, vyote unavipata.
Bwana, vitu vyote vya electronic vinapatikana hapa. Sawa, tumemsikia. Neno moja kwa PTV.
PTV niwapongeze kwa kweli, na kama ambavyo mnasema leo ndo mmekizindua kipindi chenu.
Kipindi tumezindulia hapa. Kwetu tukitoka hapa tunajua tunaokota, tunaanzia hapa. Kuokota kwa tumezindua kipindi chako hapa ni baraka kubwa.
Sawa. Niwapongeze kwa hiyo idea, na kama mtaendelea nayo basi na siku nyingine mje tena. Mje tena na muwafikie vijana wengi zaidi ambao na wao wanaanza kujipambanua kwenye maisha.
Na wale vijana ambao la mwisho, wale vijana ambao wako mtaani wanasema maisha magumu, hawataki kujishughulisha kazi yao vile, wakati wana vipaji, nini ambacho nawaambia kwa kumalizia?
Kama ana kipaji asikikalie. Kama mtu ana kipaji asikikalie, ajipambanie, kwa sababu japo ni kuna changamoto mpaka uje ujue una kipaji gani. Kuna changamoto, unaweza ukapitia vitu vingi na nini, lakini kama umeshagundua una kipaji ni muda wa kufanya.
Kama umeshagundua una kipaji, una taaluma, ni muda wa kufanya. Mimi nikushukuru sana Alpha.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Karibuni tena.
Asante, asante sana.
Haya, asante.
Bwana, hii ni Mjue Zaidi. Natumai kwa uchache kwa dakika ambazo tuko nazo, umeweza kumjua Alpha wapi ametokea, alikoanzia. Amezungumza mengi sana hapa na umeweza kumsikia. Tumemjua kwa uchache kuzungumza kuhusiana na biashara yake. Ni mwanataaluma kwa maana ana taaluma ya IT technician. Sawa eh? Kwa hiyo ukiachana yote, kitu ambacho nimekipenda zaidi, anakuambia ukinunua laptop hapa iko ndani ya warranty, maana yake unatengenezewa bure. Lakini ikiisha muda wake wa warranty, basi anakutengenezea bei sawa na bure, kwa maana ya bei mchekee kwa lugha nyingine. Lakini vifaa vyote vinapatikana hapa. Mimi nikwambie tu kwa wale ambao wanatamani kupata kompyuta zilizokuwa bora, kwa wale ambao wanatamani kupata vifaa vya electronic ikiwa charger, USB, nimeona vile vidude vile vinini, wale wanangu wa ma PS vipo hapa. Kwa hiyo fika hapa, mimi nikwambie tu utafurahia. Lakini usisahau sisi hapa ambao tunakupa fursa tunaitwa PTV, sawa? PTV, lakini PTV tuko ndani ya P Media ambao wao ndio babu kubwa, na kwa wale ambao wana shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za kumtoa mtoto jando, shughuli za akika, tunajua ndo muda wake, harusi, kushuti, documentary na vitu vingine, matangazo mbalimbali, basi PTV iko kwa ajili yako. Tutafute ndani ya mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama P Media TZ, pamoja na Facebook, lakini unaweza ukatufuatilia YouTube PTV, tuko live hapa. Mimi naitwa Chimbindu Master Mwamba Kusini, nyuma kamera Pasco Elias mtoto wa Jeusi. Sina la ziada ndani ya Mjue Zaidi. Tukutane kesho, kwa sababu kipindi hiki akilazi damu. Kesho tuko maeneo mengine, mara pengine. Nani ambaye tutakwenda kumjua zaidi? Mimi simjui, ni kitendawili ambacho nakuachia wewe. Kesho tutakuja kujua nini ambacho tunaenda nacho. Asante na kwaheri, uwe na usiku mwema.
Haya, asante PTV. Mniite kwenye chumba chenu cha
Tayari.
PTV, mniite kwenye chumba chenu cha kufanyia editing na mimi niwepo. Unaweza kukuta password alikuwa hajabonyeza.